E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna video yake tena nyingine hapa ambayo bwana akaweza kutupostia kupitia akaunti yake ya Snapchat. Amependeza kwelikweli. Kama nilivyokuambia kwamba Zuchu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kiukweli amebadilika sana kwenye upande wa mavazi. Mwezi wote yeye ni kuvaa majuba tu, kuvaa abaya, kuvaa hijabu. Unaona bwana, muda wote kajistiri kama mtoto kweli wa Kiislamu. Watu wanasema ukimtazama tu Zuchu unaweza usijue kama ndo yeye ambaye amefungiwa mpaka muziki wake kupigwa Zanzibar ndani ya miezi 6, kisa na waona na waona. Unaona bwana, na watu wanasema kwamba hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kwenda maisha yote, sio tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wengine wanasema hapana jamani, inategemeana na kazi pia ya mtu ambaye unamuingizia kipato. Zuchu ni msanii, kwa hiyo atakuwa anaenda jamani majukwani na hijabu. Ndio maana sasa hapo kinafata kile kipengele cha kwamba mziki ni haramu kwa upande wa dini ya Kiislamu, kwa sababu kama huwezi kwenda kuimba umejistiri, manake ni kitu ambacho hakikubariki kwa Mwenyezi Mungu. Hatari kwelikweli. Lakini ndio hivyo, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata kama ukiisha ataishi maisha yake ya kawaida, lakini mwezi huu basi anajitahidi yale madhambi ambayo aliyafanya atubie, kwa sababu huwezi ukajua ya kesho na kesho kutwa, au sio? Watu wanasema kwamba umeishi miaka yote, umeishi mwaka mzima siku zote, ukimkosea Mwenyezi Mungu hata mwezi mmoja tu akurudi kwake, unaona ni tabu. Unaona bwana. Kwa hiyo hata huu mwezi mmoja ukirudi kwake bado kuna swawabu zake. Bado kuna swawabu, bado kuna swawabu utapata, au sio? Kwa hiyo Zuchu kiukweli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yeye kazi yake ni kusikiliza kaswida, kusoma Quran, kusikiliza mawaidha, kusikiliza hadithi za Mtume Muhammad na vitu kama hivyo, au sio? So yeah, hapa bwana ameposti video hii akiwa katika mwonekano huo mzuri kwelikweli, amependeza kama ambavyo unamuona, makeup imekaa mahala pake, japo sasa ndo hivyo, nadhani Zuchu anafahamu kila kitu bwana, atakapokwenda kuswali na nini, anatoa kila kitu, anabakia yeye kama yeye, anaingia katika kuswali, au sio? Ya, msije mkasema oh bwana jipaka makopi hayo manini na kwa yakaja akasema kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba au nyie mnaonaje? Naona bwana kwamba Zuchu kajistiri safi na ni mwanamke safi kabisa ambaye anafaa kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba filter tu zambeba huyo, anasema kwamba ila hana uzuri wowote. Yakaja akasema wewe tumia pia. Yakaja akasema kwamba wewe una uzuri gani? Anasema usikosoe uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba kwani wewe ni mzuri basi olewa. Yakaja akasema pia kwamba wacha wivu mpumbavu wewe. Anasema kwamba ndo maana unafokolewa na vibabu vya kizungu. Wanamjua sijui. Yakasema pia kwamba haya tuoneshe uzuri wako wewe uko wapi? Kwa sababu kwamba sema mnajuana nyie ambao sio wazuri mwenzako mpaka mnafanana. Yakaja akasema pia kwamba chuki ni hatari mno. Ukiwa na chuki ni kitu kimoja kibaya sana. Yakaja akasema tunaomba picha ambayo hana filter, alafu hapo ndipo tuanze kumsifia. Yakaja akasema wewe weka ya kwako tuone, kama unataka kama utakuwa mrembo. Naona bwana, so hapo anamwambia kuwa kama anahisi Zuchu anatumia filter basi na yeye atumie ili watu waone kama atakuwa mrembo. Yakaja akasema turiza komwe huko. Yakaja akasema kuja unitulizie. Yakaja akasema wacha kushobokea comment za watu, mbuzi wa hedi wewe. Yakaja akasema kondoo wewe, natumia bando lako kwani.
Yakaja akasema haya, bando lako kwenye komenti yangu umefuata nini? Kwa sababu kwamba nataka uposti na hiyo filter halafu utokee mrembo kama Zuchu, pumbavu. Eh? Yakaja akasema Ramadhani ikiisha, tunarudi kule kule kwenye vichuchu. Yakaja akasema kwa sababu hawezi endelea, hawezi kwenda kwenye show kuimba nyimbo za mapenzi na nguo za stara, kwa sababu kwamba hata wewe ukivaa vichupi pia utapendeza zaidi yake. Yakaja akasema okay, akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwamba bwana Zuchu hawezi kwenda kwenye show akawa anaimba huku amevaa nguo za stara, anaimba nyimbo za mapenzi. Nadhani inawezekana eh? Hamna msanii ambaye anavaga nguo fulani za stara alafu ana sema tu kwa vile mimi akasi kalili majina, lakini wapo ambao wanaimba nyimbo za kidunia tu hizi, kwa sababu kwenye Bongo Flava sidhani hapa Tanzania wote wanavaga hivyo hivyo vichupichupi. Kwa hiyo duniani huko mimi nadhani wapo ambao wanaimba nyimbo za kawaida na wanavaa stara na bado wanakuwa ni vipenzi vya watu. Au akaja akasema kwamba mwenye matusi yake ya nguoni leo hii yuko kwenye stara. Yakaja akasema na hajali, yani kwa sababu kwamba hujawahi kosea toka ulivyozaliwa mpaka sasa, ajali kazini bwana. Kwamba bwana yale matusi ambayo Zuchu aliweza kusema hata mpe nini sijui, anasema kila mmoja waga anakosea. Ndio maana hata Yesu kwenye alipokuwa hapa duniani akifanya kazi yake kuna mwanamama nadhani alikuwa ni kahaba sijui kuna watu ambao wakasema bwana huyu ni hafai kabisa, huyu anatakiwa apigwe mawe huyu. Lakini Yesu akasema bwana, kama wewe hujawahi kukosea ndio wewe wa kwanza kunyanyua jiwe umpige huyu mama. Lakini kila mmoja alirudi nyuma, kwa sababu wote, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu chini ya jua, wote wanakosea.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.